Hey, jirani, naona umechoka sana.
Usingizi tu.
Sasa jirani, nilikuwa nataka niwaruhusu muende kwa nyumba angalau basi mpumzike mapema.
Eh. Ah, jirani, lakini mbona sisi tulikuwa tumejipanga kwa kila kitu tulale huku?
Eh.
Eh.
Mnalala huku tena?
Tunalala.
Anko, huku kwako ni kuzuri, tutalala huku.
Oh. Mtalala huku?
Eh.
Haya, sawa basi wacha mimi niwapange bedroom.
Sawa sawa.
Haya.
Jirani.
Yes, jirani.
Ah, jirani, nilikuwa nauliza kama Tabe kameamka.
Oh, Tabe bado kanalalalala lakini akiamka nitakaambia kakuja, haina shida.
Sawa sawa, acha kalale kamalize usingizi yake.
Haya, sawa sawa.
Sawa.
Haya. Oh, Tabe.
Eh?
Niambie.
Mam ni mgonjwa.
Oh, mama ni mgonjwa?
Eh.
Haya, sawa, enda nakuja. Sawa sawa.
Eh.
Haya.
A few moments later.
Mam, anko anakuja akupeleke hosi utapona.
Oh, jirani.
Mm.
Mtoto ameniambia hausikii vizuri. Shida iko wapi?
Jirani, kwa kweli mimi sisikii vizuri, nasikia tu baridi.
Si basi nikupeleke hospitali?
Hapana, nitakuwa tu sawa.
Sasa wacha mimi niende, ukiwa na ishu kubwa utaambia Tabe akuja niambie, sawa sawa?
Sawa.
Tabe, angalia mam, ugonjwa ikimzidi ukuje niambie. Haya, sawa sawa. Haya, jirani, kumbe ni wewe.
Mm.
Ah, jirani, tunaweza ingia tu ndani basi tuongelee kwa nyumba.
Hapana, kila kilo siingii kwa nyumba.
Oh, basi niambie tu nikiwa hapa.
Sasa jirani, nimepima na niko na mimba. Sasa hii mimba ni ya kwako.
Oh, ah. Uko na mimba yangu?
Eh.
Kwanza jirani, umenifurahisha sana. Sasa jirani, usikuwe na shida yoyote. Nitailea hii mimba, mtoto atajifungua, nitamlea na nitahakikisha umekaa vizuri na mtoto wako. Usikuwe na shida hata na mimi, toa wasiwasi hata kidogo.
Sasa jirani, nimeshukuru sana. Unajua umefanya nifurahie.
Sawa sawa jirani, sasa wewe enda uniaje mimi nikijipanga.
Eh.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya, sawa sawa.
Aya. Tabe, hebu enda hapo kwangu mwangalie kama ako, mwambie mama anakuita.
Eh. Eh.
Ndio.
You don't know. You don't know why. A few moments later.
Mam, mi nimepata mlango ya anko iko wazi na hakuna vitu kwa nyumba.
Eh?
Ama mama wangu alihama.
Eh? Kwisha mimi. Kwisha mimi. Sasa kama amehama mimi nitalea aje watoto wawili bila baba kusema ukweli? Sasa hizi ni mashida gani? Nataka wewe ndio umeleta tu hii shida.